So pia, there was another story touching on the Gen Zs, man, and the guys were talking about how young men are bringing back classic style. So a growing movement known as, the guys who are switching the game, wamezoea wasee wearing oversized streetwear and athleisure in favor of tailored suits, dresses, shoes, watches, yani kila kitu inakaa tu, yani imepigwa pasi. Hadi ushaangalia msee unaona hata msee boxer amepiga pasi.
Yeah. Walai tena.
Unapiga socks pasi kwenda wapi?
Alikaekelea kwa
So exactly. So there's that growing movement, and guys are arguing that dressing in that manner, wamesema dressing well, but for me, ndasema dressing in that manner reflects confidence, discipline, and professionalism. Now, DJ Tunizo and myself, mkituangalia, what about us is telling you that we are not professionals, that we don't have confidence.
surely.
Discipline we can argue, but
Discipline we can argue.
yeah. You know, I want to be to
Mi ndaanza na Shak. When was the last time umevaa suti? Ama ushaivaa suti?
I've never worn a full suit my whole life. That's the thing. But this suit is the
Okay.
Same.
fullest I've ever gone.
Same.
Do you own a tie? Hata ni ile high school, ile umeweka kwa wardrobe.
I do not own a tie actually, bro. I have a bow tie, lakini pia I never made it.
You don't have a tie.
I was showing out the chest. Unajua niko na matatu kwa chest. So that's my bow tie.
So unavaa bote bila shati.
Mbona nimekata tu alafu nijonge huko?
Ati surely na unaweza onyesha kifua.
So yeah, it's been a minute. Alafu pia mabeste zangu hawaoi.
Wendi harusi?
Wedding naendanga reception pekee bro. Wanaitaka tu party ya sherehe. So reasons to wear a suit, hopefully
Yeah.
Nadra.
come soon. Nadra very very nadra kabisa.
But hiyo haionyeshi professionalism ati na confidence na discipline.
True.
Niangalie. Niko na confidence na crop top, unajua.
Yeah.
I can argue very serious points. Alafu kuna mtu ako na suti amesimama, unamwambia ona nani, kaa chini tu.
Bana.
Just sit down because hakuna kitu unatuambia,
Man.
Ukweli.
Natalie ametoka straight from summertime straight to work and we still respect her.
to be honest. And I still, you know, no.
Yeah.
Somebody, but yes, makes sense, but una get hii story ya kuvaa guy, mi sijui, mi inanitwanga timing.
Sana, sana.
Like sasa kwa wardrobe yako imagine uko tu na shati tano juu, lazima uvae shati ukienda kazi.
Wacha first nikwambie, just for me, like unless tunaongelea certain tax bracket, wachana na suti.
Yeah.
Wachana na suti imeshonwa na fabric ya curtain, wachana nayo. Si must.
Yeah.
Like for me, the idea is just there's a presentation you want to aspire to and that's okay, unaweza fanya. But cleanliness, plain prints, style yako tu unique, authentic to who you are na budget yako makes a lot more sense than tumeenda pale alafu kiatu imeanza kutaruka unajidrag.
Yeah.
Ni nini inaendelea?
I remember something. Laura, nimekumbuka kitu.
Lofa zimetoboka.
Nimekumbuka kitu na hii ni siri yangu na Tunizo. You know, some years back, me and Tunizo sat down na tukarealize kitu moja. All our trousers zilikuwa ragged na ni baggy.
Oh yeah.
So huyu anatu attack. Alafu mimi na Tuni tukapanga, sasa tunaenda hapo kununua makaki. Hata tuko na moja mbili. Ndio just in case hata on wedding day we are prepared.
Mkaeka
Yeah,
Ayo tena hiyo sekta
discipline.
nimekumbuka.
alikuacha. Siku hizi simuonagi na ragged.
No, ni dem fulani alinipatia pressure, aliniambia hapana, jeans zako hapana.
Amwambia
Zote zimeraruka tu, zimeraruka.
Waki na Tuna na mimi na chini na Tuna nasema you're chilling with small boys.
Nikamwambia sawa.
Ikabidi.
But imagine news kama wangekuwa nafanya na nguo zao poa poa tu za home.
Inaweza bamba.
Exactly.
Mbaya sana. Like they should try.
Uko comfortable.
Uko comfortable.
Exactly.
Because mi nahurumianga watu wa news.
Unashika chain hapo.
Cause kama dem lazima ugonge hiyo wig.
True.
Urudi upakwe sasa makeup alafu uvae. Naona mimi mnanieka hapa kabisa. Uvae dress umekwama tu hivi.
Imagine nafanya news na kofia. Naambia in other news today,
Imagine.
Inabamba.
3 suspects were shot dead along the Kuru Naivasha highway.
You know?
Yes sir.